Na alitakiwa afanye umuhimu, alipe umuhimu wake suala la kuufikisha ujumbe aliyopewa kwa watu, bijiddin wa nashatin, afanye kazi hiyo kwa bidii na uchangamfu, achangamkie tenda kama wanavyosema watu wa Swahili. Kapewa jukumu, kwa hiyo asiwe mwenye kulalalala, afanye kazi. Wa indhari alkufari, na alipewa kazi ya kuwahofisha au kuwaonya makafiri, watu watakaoishi bila ya kumtambua na kumtii Allah, awaonye kwamba hilo halitakuwa na matokeo mazuri. Wasabri ala adha alfujari, na pia sura hii imemtaka Mtume awe na ustahamilivu, wanaita wenyewe tolerance, awe na ustahamilivu kutokana na maudhi atakayofanyiwa na makafiri, watu watakaompinga. Hata yuhkimu Allahu bainahu wa baina a'daihi, avumilie, afanye kazi yake kwenye mazingira magumu, astahamili shida mpaka Mwenyezi Mungu atakapoamua kuhukumu baina yake yeye mtume na maadui zake. Thumma tawalat as-suratul karima, alafu ikaendelea kusimlia sura hii tukufu, tundhiru wa tuhaddidu au ulaika almujrimin, ikawa inawaonya na kuwakemea wale watu wenye kufanya makosa. Biyaumin asibin shadidin la rahata lahum fihi, imewaonya wachukue tahadhari na siku ambayo ni ngumu, ina matatizo, haina raha kwao siku hiyo. Lima fihi min ahwalin wa shadaidi, lima fihi min alahwali wa shadaidi, kutokana na mambo yaliyomo ndani ya siku hiyo ya kutisha ambayo ni magumu kwao. Kwa hiyo watu walio hai duniani waonywe mapema kwamba mbele yao kuna siku moja kwao itakuwa ngumu endapo hawakufuata utaratibu anaoutaka Rahmani. Wa baada dhalika albayani, na baada ya ubainifu huo, alladhi yaraidu lahu linsan, alladhi yartaidu lahu linsan, baada ya ubainifu huo ambao unagonga nyoyo za wanadamu, yani unashtua. Tatahaddathu sura au tahaddathat suratu, imesimlia hii sura an qissati dhalika ash-shaqi al-fajir al-Walid ibn Mughira. Mmesimliwa baada ya hapo kisa cha huyu muovu mmoja aliyekuwa ni mwingi wa makosa, kwa jina anaitwa Walid ibn Mughira. Alladhi, huyu ni mtu ambaye samia alqur'ana, aliisikia Qur'ani ikisomwa kutoka kwenye kinywa cha Mtume, wa arifa annahu kalamullahi, na yeye mwenyewe kwa hakika akajua haya kweli ni maneno ya Allah, walakinahu fi sabili zaamati wa hubbi riyasati zaama annahu min qubaili sihri. Lakini huyu bwana Walidi, pamoja na kujua kuwa Qur'ani kweli ni maneno ya Mungu, hayana shaka, lakini kwa njia ya kule kupenda kujikomba mbele za watu na kupenda uraisi ukubwa, alibidi Qur'ani hii anayohakika ni maneno ya Mungu aipangie jina litakalompa yeye nafasi nzuri kwa watu. Na jina alilolipata akadai kwamba Qur'ani inatokana na uchawi, alladhi, uchawi ambao taarafahu albashar, huyu Muhammad amejifunza kwa wanadamu fulani, wataalamu wa fani hizo wamemfunza ujanja huu wa uchawi, akawa anazichukua akili za watu zinamili kumfahamu, kumwelekea na kumkubali. Thumma tahaddathat suratul karima, alafu ikasimlia sura hii tukufu ani nari allati aw'ada Allahu biha alkufara, kuhusu moto ambao Allah ameuandaa na kuwaahidi watakaokufuru watafikia huko. Wa an khazanatiha alashidda, alafu pia sura hii imesimlia kuhusu hao wafanyakazi wa huo moto ambao wana nguvu mno. Wa zabaniyatiha allati, na wale watunzaji wa huo moto ambao kulifu bitaadhibi ahliha, wamepewa taklifu, majukumu ya kuwaadhibu hao watakaoingia motoni. Waadadahum, na sura hii imetuorodheshea idadi yao hao malaika, lakini idadi yenyewe ni idadi tete, ni tungo tete, haiko open, ni tungo ya fumbo, idadi ya fumbo. Kwa hiyo walhikmatu min tahdidhi dhalika aladadi, Hikma ya kuiweka hiyo idadi pia imeelezewa ndani ya sura yenyewe. Kwa nini ikatajwa figa 19 ikaelezewa ndani ya sura pia. Wa aqsamati suratu bilqamari wa dhiyaihi, na halafu pia huku mbele sura hii ikaapa kuwapia mwezi na mwangaza wake, wasubhi wa bahaihi, na ikaapiwa asubuhi na ule uangavu wake. Ala anna jahannama ihda albalaya alizam, kilichowapiwa ni kwamba jahannam ni moja kati ya mabalaa makubwa aliyoyaumba Allah ulimwenguni. Katika mabalaa makubwa, kubwa lao ni jahannam, moto wa jahannam, ambayo itakuwa ndiyo maisha ya milele ya watu walioishi kinyume na utaratibu. Thumma tahaddathat suratul karima, halafu ikasimlia sura hii tukufu anil hiwari alladhi yajri baina almu'minina walmujrimin, kuhusiana na mazungumzo, conversation itakayojiri baina ya waumini na watu walioishi kimakosa, waumini waliotii vile walivyopangiwa na watu ambao hata kama walikuwa wanaonekana waumini lakini hawakutii vile walivyopangiwa. Akhira watakuwa wana occasion ya kufanya mazungumzo. Fi sababi dukhulihim aljahima, watakuwa wanaongea kuhusu sababu iliyowafanya hawa wengine waingie motoni. Ilikuwaje nyie wenzetu mkenda motoni? Na hawa wa motoni nao watawajibu wenzao, sisi tulikuja motoni kwa sababu ya kosa kadha kadha kadha. Patakuwa na conversation, mabadilishano ya maneno, watu wa peponi na wa motoni wataongea. Imo katika hii sura pia. Wa khutimati suratul karima, na imemalizwa sura hii tukufu mwisho wake bibayani sababi iradhi almushrikina anil iman, kwa kutubainishia sababu inayowafanya washirikina wao wakatae kuamini Mungu. Kuna sababu inayomfanya mtu yeye akatae kuamini Mungu na kufanya miamala baina yake na Mola wake. Iko sababu imetajwa pia katika sura hii. Kwa ufupi, hayo ndiyo maudhui yaliyomo ndani ya sura Al-Mudaththir, sura ya 74. Tafsiri yake tukianzia aya ya kwanza, baada bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhal mudaththiru, ewe uliyejifunika, qum faandhir, simama ufanye kazi ya kuwaonya watu, simama uonye. Wa rabbaka fakabbir, na Mola wako umtukuze. Wa thiyabaka fatahhir, na nguo zako uzisafishe. Warujza fahjur, na uchafu epukana nao. Wala tamnun tastakthir, wala usifanye jambo lenye manufaa kwa watu wengine ukataka wewe jambo hilo ulipatie faida, kwamba ninawanufaisha watu hawa, nawapa elimu watu hawa, nawaondoshea shida watu hawa, lakini halafu na mimi nitahitaji wanirefund, ninufaike kutokana na kazi hii kwenye kile nilichowafanyia. Mtume akaambiwa wala tamnun tastakthir, usiwaneemeshe watu kwa kutaka uongezeke weweye. Kazi nimekutuma mie, kama kukulipa ninajua mie vya kukulipa. Hii kazi unaifanya kwa ajili yangu, usitake kwa hao unawafanyia kazi unufaike kutoka kwao. Wala tamnun tastakthir walirabbika fasbir, na kuwa na subira, vumilia kwa ajili ya kutaka ridhaa ya Mola wako. Inshallah tutasoma tafsiri ya aya hizi taratibu kwa kiasi wakati wetu na muda wetu utakavyoturuhusu insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Ya ayyuhal mudaththiru, ewe unayejifunika au ewe uliyejifunika. Neno almudathiru maana yake almutaghati bithiyabihi, ni mtu aliyejigubika maguo yake. Tadathara, mtu anayeambiwa tadathara fulanun, maana yake labisa ditharu au labisa dithara.
Kavaa hiyo kitu inayoitwa dithar. Mudathir man labisa dithara, mudathir ni mtu aliyevaa dithar, ndo anaitwa mudathir. Wa huwa, na hiyo dithar, athaubu alladhi fawqa shi'ar, inakuwa ni nguo ya juu inayovaliwa juu ya ile nguo ya ndani. Kwa hiyo kuna maneno mapya mengi hapa, mchukue. Kuna neno dithar ni nguo ya juu, na kuna shi'ar ni nguo ya ndani. Ashiaru, neno shi'ar, athaubu alladhi yali aljasada, ni ile nguo ya mwanzo inayogusa mwili. Kwa mfano tunavaa chupi halafu fulana ya msewe ndani au singlet, ile ndio inogandana na ngozi, ndo nguo ya kwanza inayoambatana na mwili. Halafu juu unapiga shati yako, ukapiga suruali, ukaweka mkanda, wakati mwingine unaweka na koti, au wakati mwingine baada ya fulana na suruali ile ya ndani unapiga kanzu yako, kanzu ndo inakuwa ya juu. Mara nyingine juu unaweka na joho au bushta. Kwa hiyo hicho cha juu ndo kitakuwa dithar, joho, kanzu, na ile ya ndani inaitwa shiar. Kwa hiyo mtu ambaye anaitwa mudathir kaweka guo la ziada juu baada ya nyingine zilizotangulia. Kilugha ndo inakuja hivyo. Kwa hiyo ya ayuhal mudathiru, ewe unayejigubika maguo, ewe uliyejigubika maguo, qum faandhir, acha kujigubika gubika, si wakati wa kulalalala huu, simama uonye watu, ndo kazi uliopewa. Ushapewa jukumu, simama utekeleze kazi yako, nenda kwenye majukumu yako. Yani ya ayuhal mutaghati, ewe uliyejigubika, biqatifatihi, maguo yake, ewe mtu ambaye kajigubika maguo yake, yuridu nauma waraha, kajigubika kwa kukusudia kulala na kupumzika, kalala ili ya relax kitandani kwake, na maguo mwenyewe mashuka kajifunika juu. Ewe uliyelala ukajigubika maguo, yuridu nauma waraha, kitendo cha wewe kulala unakusudia upate usingizi ili upate raha, upumzike. Mi nimekutuma kazi hujafanya, si wakati wa kupumzika, fanya kazi kwanza. Qum, simama, yani ondoka hapo katika kulalalala yako hiyo, ondoka, simama. Qum min madajika, ondoka. Qum min madjaika, ondoka kwenye kitanda chako hapo ulipolala. Qiyama zamin wa tasmimin, kisimamo cha kwamba unakusudia hasa kufanya jambo ukiwa na nia kamili. Ondoka hapo, sio kwamba ndo unalazimishwa lazimishwa, lakini lazima uwe intentionally unatekeleza lile jukumu ulilopewa kwa nia safi, upanie hasa. Wahadhiri nasa, na uwatahadharishe watu, min adhabi llahi, kutokana na adhabu ya Allah, illam yu'minu, endapo hawatoamini hicho unachowaambia. Simama uwaambie watu maneno yangu, na katika kuwaambia kwako watu maneno yangu, waonye wale watakaoyakataa, watakaoyapinga, kwamba wanajitengenezea matokeo mabaya, wana nafasi mbaya watakaporudi endapo hawakuamini walichoambiwa. Kwa hiyo ni maneno anayoambiwa mtu aliye hai, ana dili zake mwenyewe, kwamba wewe umeumbwa na aliyekuumba kakuleta hapa kwa lengo maalum. Ole wako usikidhi haja ya lengo uliloletewa, usifanye kama yeye anavyotaka, utakuwa na mwisho mbaya. Kwa hiyo wewe mjumbe wangu, fikisha kwa watu ujumbe huo. Khutiba sallallahu alayhi wasallama bihadha lafdhi, amesemeshwa Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama ziliposhuka aya hizi, kasemeshwa kwa tamko hili, almudathiru, ya ayyuhal mudathiru, ewe unayejifunika. Jina lake anajulikanwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Cheo chake pia anajulikanwa rasulun min rusulillahi au nabiyun min anbiyaillahi, lakini hapa kwa ikaitwa kwa jina jingine Mudathir. Kwa hiyo kwa nini likatumika jina Mudathir? Khutiba bihadha lafdhi, amesemezwa Mtume kwa tamko hili, Almudathiru muanisatu lahu sallallahu alayhi wasallam au muanisatan lahu sallallahu alayhi wasallama wa talatufan, ni kuonyesha ule urafiki na upole kwa mtume, yani tamko ambalo limetolewa very kindly, sio kakaripiwa, kakurupushwa au kakasirikiwa. Kaitwa kutokana na occasion aliyokuwa nayo. Kama mkumkuta mtu kwenye usukani wa gari, unauliza bwana dereva, unaelekea wapi? Lakini pengine ni mkurugenzi wa idara fulani. Kwa kumkuta kwenye usukani unamwita bwana dereva, anaendesha gari, ana drive. Au ukimkuta yule yule mheshimiwa shambani kwake huko siku ya Jumamosi kapanda mnazi, unasema mkwezi alikuwa ni fulani. Umemkuta katika pahala ambapo pana jina lake, mkwezi alikuwa ni fulani kwenye ule mnazi. Au ukimkuta anachukua tufali kaweka mota anajenga, utamwita muashi. Kwa hiyo hapa occasion ndiyo iliyotengeneza jina, akaitwa Mudathir. Mazingira aliyokuwa nayo yakapelekea aitwe jina lile kutokana na hali ile aliyokuwa nayo, kwamba anaitwa vipi unalalalala, mwenye kulalalala, simama, tekeleza majukumu yako. Wewe umepewa kazi, ni muhimu sana uwaokoe watu watakaotaka, watakao kusikia, lakini pia uwape warning, onyo, watakaporudi kwa Mola wao wasije wakatengeneza dharura hawa watakaokataa. Waonye kabisa, kitendo chao cha kukataa kufanya watakiwavyo kitawagharimu na kitawapeleka mahala pabaya. Kwa hiyo peleka ujumbe kwa watu ili Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kukidhi mipango yake ya muda mrefu. Kwa hiyo amezungumziwa, kasemeshwa kwa lugha hiyo, kwa jina hilo Mudathir, talatufan, kwa ajili ya kuonyesha upole, kama khutiba bilafdhi almuzammilu, kama alivyosemezwa kwa tamko la Muzammil katika sura ya nyuma yake kabla ya hii. Lakini kwa utaratibu tunaenda kinyume nyume, ndo itakuwa ya huko mbele tukishamaliza hii. Huko kaitwa ya ayyuhal muzammilu na hapa kaitwa ya ayyuhal mudathiru. Kama khutiba bilafdhi almuzammili, kama alivyosemezwa kwa tamko muzammil fi surati almuzammil, katika suratul Muzammil allati sabaqat, sura ambayo imetangulia kabla ya hii. Qala almufassirun, wanasema wanawachuoni wa tafsiri, sababu ya kuitwa hivi, kana sallallahu alayhi wasallama, alikuwa mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, yataabadu fi ghari Hirain, anafanya ibada zake katika pango linaloitwa Gharu Hira. Alikuwa na utamaduni mwenyewe kabla ya kupewa utume, anajitenga mbali na watu wake, anauhama mji kilomita kadhaa, anakwenda mpaka liliko hilo jabali, Jabalu Hira, anakaa katika pango mwenyewe kama ni siku 10, wiki moja, na anakuwa akachukua masurufu yake ya chakula na kinywaji. Hapo anafikiri namna ya kumwabudu Mungu wake wa kweli, wakati jamaa zake huku Maka wanaabudu masanamu, wanafanya ibada zisizoridhisha, tabia yao ni mbaya ya dhulma kupita kiasi. Mtume alikuwa yanamkera yale mambo ya watu wake, lakini alikuwa hana uwezo, hajui vya kuanza kuweza kuleta mabadiliko, kuwasaidia watu wake watakasike kutokana na zile tabia mbaya. Kwa hiyo kipindi hiki cha kabla ya kupewa utume, mwenyewe alikuwa huukimbia mji, anaaga kwake, anatengenezewa masurufu, vitu vya kwenda kutumia, anakwenda zake akajitenga, kama ni muda wa siku 10 au zaidi. Akimaliza matumizi yake anarudi nyumbani, ana relax kidogo, halafu anachukua vitu vingine anaenda zake. Alikuwa na tabia hii siku chache kabla ya kupewa utume. Kana sallallahu alayhi wasallama, alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallama yataabadu fi ghari Hirain, anaabudu kwa namna ya kutaka kujua ibada za Mungu wa kweli kwenye pango la Hirai. Fajaahu Jibrilu biayati alkarima, akaja Jibril na aya tukufu za suratul Muzammil. Lakini mwanzo kabla Muzammil, fajaahu Jibril, akamjia Jibril alayhi salam bil ayati alkarima, akamsomea aya tukufu za mwanzo ambazo ni zile aya 5 za suratul Qalam. Iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, Allama al-insana ma lam ya'lam. Kwa hiyo alipokuja Jibril kwa sura yake ya kimalaika, na mtume alikuwa ndo yuko kule porini au jangwani pangoni peke yake, aliondoka pale akiwa na woga, kashtuka sana na kile alichokiona. Woga ukamfanya aondoke haraka na arudi nyumbani. Aliporudi nyumbani ndo akatamka yale maneno kumwambia mke wake, zammiluni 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 zammiluni, akimaanisha nifunike nifunike. Anatetemeka kwa baridi, ishara ya kuwa ni mtu mwenye homa, lakini ni woga wa kitu cha ajabu alichokiona. Wa hiya awwalu ma nazala alayhi min alqur'ani, na aya hizi za Suratul Alaq tano hizi ndiyo darsa ya kwanza iliyoteremka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Qur'ani. Farajaa, Mtume baada ya kuteremshiwa aya hizi, yale aliyoyaona pale pangoni yakawa ni yenye kumshtua kidogo, akarudi nyumbani, yarjifu fuaduhu, moyo unamdunda, anatetemeka. Faqala li Khadija, akamwambia mkewe mama Khadija, zamiluni zamiluni, nifunike nifunike. Fanazalat ya ayuhal muzammil qumil laila illa qalila, zikateremka aya zile nyumbani kwake. Kutoka pangoni kapewa aya tano, nyumbani kufika kaja tena Jibril akampa aya nyingine, ya ayuhal muzammil. Ikawa ni darsa ya pili ile, aya za kwanza za Suratul Muzammil. Thumma fatara alwahyu, kesha baada ya hizi darsa mbili ambazo mtume kapewa na akawa kazihifadhi, wahyi ukakatika kwa muda, hakuja tena Jibril kumpa aya nyingine kwa muda. Fahazina sallallahu alayhi wasallam, mtume akahuzunika sana kwa kukosa tena kuja kupewa maarifa mapya. Kapewa darsa hizo, kazihifadhi na yeye akazifikisha kwa watu, akawa anatamaa kuwa ataletewa darsa nyingine, lakini kwa muda kidogo, haukutajwa ni siku ngapi, hakupata tena wahai. Akapatwa na huzuni kwa kutokuletewa tena wahai. Fabayanna huwa yamshi, tahamaki siku moja akiwa anatembea kwenye mazingira yake ya kawaida majiani humo, samia sautan mina samai, akasikia sauti kutoka mbinguni. Yeye anatembea njiani, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasikia sauti anasemezwa kutoka mbinguni. Farafa ra'sahu, akanyanyua kichwa chake kuangalia huko mbinguni. Fa idha almalaku alladhi jaahu bihirai, tahamaki alipoangalia mbinguni akamuona malaika yule yule aliyemjia kwenye lile pango la Hirai, na kwa sura ile ile aliyomjia siku ile, akamuona siku hii jalisun ala kursiyin baina samai wal ardi, amekaa juu ya kiti, lakini kiti chenyewe kiko hapo angani baina ya mbingu na ardhi. Malaika mkubwa kwa umbo lake la kimalaika, lakini kaja kwa namna ambayo mtume anaweza kumuona, sio kwa umbo lake au kwa kimo chake halisi alichoumbiwa. Malaika wana uwezo wa kujisarifu vyovyote vile. Kwa hiyo akaangalia mbinguni akamuona yule malaika aliyemjia kwenye gharu Hirai, kakaa juu ya kiti anamsemeza akiwa baina ya mbingu na ardhi. Faarahu sallallahu alayhi wasallam, na tukio hili pia likamtisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, min ru'yatihi, kutokana na kule kumuona huyu malaika na hivyo alivyokaa angani. Faarahu sallallahu alayhi wasallam min ru'yatihi ar-ru'ba wal-faza, Mtume akapatwa na oga na mfadhaiko kwa alichokiona. Fajaahu ila ahlihi, akaja nyumbani kwa mkewe. Faqala, alipofika tena na siku hii akawa ni mwenye kusema dathiruni dathiruni. Kwa hiyo siku ya kwanza akasema zamiluni zamiluni, baada ya muda wahai ukakatika. Siku alipomuona tena akamuona kwa sura ambayo imemtisha, karudi nyumbani tena na woga, na akasema kwake dathiruni dathiruni, nifunikeni nifunikeni. Hii ndo recruitment ya Allah subhanahu wa ta'ala, anapotaka kumpa mja wake darsa na akataka kumfunza ujasiri na ustahamilivu, huwa anampa mazoezi magumu. Nabii Musa aliulizwa, wama tilka biyaminika ya Musa, ana fimbo yake Siku nyingi kazoea kuwa nayo mwenyewe, anatembea nayo. Siku hiyo kaulizwa, haya, hebu niambie, umo mkononi mwako umeshika nini Musa? Qala hiya asaya. Nabii Musa akasema, hii fimbo yangu. Atawakau alaiha, mwenyewe natembelea hii, natilia pozi njiani. Wa ahushu biha ala ghanami, na huitumia kupopolea majani ya mbali ya miti mikubwa kwa ajili ya mbuzi wangu. Malisho chini yanakuwa adimu, kwa hiyo kuna miti mingine mikubwa anaweza kupogoa matawi na akapata matawi yenye majani akalisha wanyama wake, maana alikuwa mfugaji. Walia fiha maaribu ukhra, na pia fimbo yangu hii nina matumizi nayo mengine mbalimbali, takupigania wakija watu basi naweza nikacheza na fimbo yangu hii. Qala alqiha ya Musa, Allah akamwambia hebu itupe basi hiyo fimbo yako. Fa alqaha, Nabii Musa akaitupa fimbo. Fa idha hiya hayatun tasa, tahamaki kuitupa tu ikageuka nyoka mzima yuhai anatembea. Nabii Musa akakimbia mbio, anaikimbia fimbo yake. Kaambia Musa, hii si fimbo yako, chukua mwenyewe. Sasa si fimbo tena, nyoka huyu, tena si mdogo huyu, balaa itakuwa. Anakimbia. Aya nyingine Mwenyezi Mungu anambia, ya Musa aqbil, Musa rudi, hapana kukimbia. Inni la yakhafu ladayya almursalin, wewe nimeshakuteua mtume, mitume ya kwangu mimi hawaogopi. Chukua mwenyewe fimbo yako. Hii si fimbo sasa, huyu nyoka, chukua. Amshike yule nyoka, akiwa nyoka ndo iweze kurudi iwe fimbo. Akishika tu inageuka inakuwa fimbo. Akafanyishwa zoezi hilo mara kadhaa mpaka uoga ukamtoka. Kwa hiyo na huyu mtume siku nyingi anasononeka, anasikitika na tabia mbaya ya watu wake pale Maka, lakini hajui how to start, aanzeje kuleta mabadiliko. Kwenye Suratul Jumua aya ya pili Allah anasema huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Ni yeye Allah ndiye ambaye kwenye mji wa watu wajinga amepeleka mtume. Mtume huyo amepelekwa kwa malengo, awasomee watu wale wajinga aya za Allah, awatakase kutokana na zile tabia zao mbaya walizonazo, halafu awafundishe elimu ya kusoma na kuandika mpaka wahitimu wapate elimu za juu kuanzia kusoma na kuandika, na awafundishe ustaarabu wa utawala waweze kumanage mambo yao vizuri. Kwa hiyo mtume kapelekwa kama ni mtaalamu wa kuleta mabadiliko kwenye mji wa watu wajinga, lakini ili yeye amudu kazi hiyo ngumu, lazima kwanza aandaliwe na afunzwe ujasiri. Sio, mnanifahamu? Watu ni watu tu wa kawaida, wanazaliwa hawana uwezo, hawana chochote, wanasoma shule, wengine wanafeli, wanatafuta kazi, wanaangukia jeshini. Lakini yale mafunzo ya awali ya kumtoa mtu uraia na kumvika uasikari magumu, shekhe. Kwa hiyo ni maandalizi tu ya kufanya some changes katika human behavior. Ndio maana akawa anaonyeshwa hivi makusudi. Kiumbe hajapata kumuona, mkubwa anatisha. Angeliweza kuja tu katika sura ya kibinadamu ya mtu wa kawaida mcheshi, lakini yamefanywa haya intentionally, maksudi, ili kuweza kumtengeneza huyu mtumishi wenyewe awe na ujasiri fulani, awe imara. Basi zoezi lilipofanywa siku mbili tatu, akawa amezoea hii hali, na ndio maana akawa hana woga na anaefodi kusema lolote kwa mtu yoyote mahala popote. Anajua Allah ana uwezo, atanistiri, atanikinga. Alikuwa mtume hana woga kwa sababu aliandaliwa na aliuelewa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mwanzo alipatwa na woga mpaka anarudi nyumbani kusema nifunikeni, anatetemeka. Fa anzala Allahu ya ayuhal mudathiru, pale nyumbani hiyo mara ya pili sasa, alipomuona Jibrili angani kakaa juu ya kiti, karudi nyumbani na woga. Hapo anasema nifunike, nifunike. Yule malaika kaja tena hapo hapo akamuita ya ayuhal mudathir, ndo akamuita kwa jina hilo. Nini wewe unajifunika funika? Simama, fanya kazi. Watu wako wanataka kuokolewa hawa, kukombolewa hawa, wewe unatakiwa sasa uwasaidie wabadilike. Simama sasa uhudumie watu. Lakini angeitwa uamsho angekuwepo leo.
Angeambiwa uamsho. Ya ayuhal mudathiru, ewe mwenye kulala kujifunika funika, qum faandhir, simama na uonye watu, ndo kazi ulioajiriwa hiyo. Qala al-Qurtubi, amesema Imam Qurtubi, wa fi hadhihi nidai, katika namna hii ya wito iliyotumika kuitwa huyu mtume, mulatifatun fil khitabi, ilikuwa ina maana ya kuongea naye kwa lugha ya upole, lugha ya upole kutokana na mazingira aliyokuwa nayo, asiogope, asiwe na woga, na wala hakujisikia kuwa kakemewa, kakaripiwa au anatishwa au kafanyiwa jambo la kuonyesha alichokifanya hakikuridhiwa. La, anazungumziwa kirafiki kabisa. Minal karimi ila alhabibi, upole huu wa lugha unatoka kwa Mola mkarimu na unaenda kwa kiumbe chake mpenzi anayempenda. Ya ayuhal mudaththir, e uliyejifunika funika. Idh nadahu biwasfihi, amemuonyesha upole kwa kule kumwita kwa wasifu wake aliyokuwa nao. Na ndio maana nikatoa ile mifano, ukimkuta mtu ana gari unamwita dereva, bwana dereva unaendea wapi? Lakini pengine yeye hiyo gari ndo ya kwake, na mara nyingine kamuajiri dereva anamuendesha, lakini wakati huo ukimkuta anaendesha mwenyewe, yeye ndo anakuwa dereva wa gari. Kwa hiyo nadahu biwasfihi, amemuita kwa ule wasifu aliyokuwa nao wakati ule. Walam yaqul ya Muhammadun, hakumwita e Muhammad, inge sound vingine. Liyastashaira lina, amemuita hivi kumuonyesha ulaini wa maneno, walmulatifati, na upole, min rabbihi, unaotokana na Mola wake. Mola wake anasema naye kwa upole. Wa mithluhu, na mfano wake, maaina hii ya uhitaji mfano wake, qaulu nabii sallallahu alayhi wasallam, ni kama kauli yake yeye mwenyewe Mtume, kwa sababu yeye ndo kasoma haya, kapata maarifa ya adabu ya kuongea na watu, lugha ya upole. Yeye Mtume alikuwa anatumia lugha kama hii. Kwa mfano, mithlu kauli nabii sallallahu alayhi wasallam, mfano kauli yake yeye mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam li Hudhaifata ibn al-Yamani, huwa